Bosi mpya anajua fitna CAF. Andre Mtine ametambulishwa rasmi jana kama mtendaji mkuu mpya wa Yanga. Lakini habari kubwa zaidi iliyowapa jeuri mashabiki wa Yanga ni namna kigogo huyo alivyochangia kwa kiasi kikubwa kwenye harakati za TP Mazembe kuwatishia Afrika tena mbele ya klabu nyingi kutoka mataifa ya kaskazini yanayozungumza lugha ya Kiarabu. Wanaamini kuwa wasifu na uzoefu wake katika kuisimamia TP Mazembe hadi ikafanikiwa kimataifa utaisaidia Yanga kufanya vizuri katika mashindano ya klabu Afrika ambayo mara nyingi imekuwa haifanyi vizuri, hasa ikikwama mara kwa mara mbele ya timu kutoka kaskazini. Kinachowapa imani zaidi ni historia ya Mazembe kuzisumbua timu nyingi kubwa Afrika na kupata mafanikio katika miaka hivi karibuni, ambayo anaamini Mtine amechangia kwa kiasi kikubwa, kwani alikuwa ni miongoni mwa maofisa waandamizi wa timu. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha miaka 12 ambacho Mtine ameitumikia Mazembe, timu hiyo imetoa mataji mara 7 ya mashindano ya klabu Afrika, ambapo kati ya hayo mawili ni ligi ya mabingwa Afrika, mawili ya kombe la shirikisho Afrika na mengine matatu ni mataji ya Super Cup. Ukiondoa mataji hayo, imemaliza katika nafasi ya pili mara mbili. Ukiondoa mataji hayo, imemaliza katika nafasi ya pili mara tatu, huku ikikwamia katika hatua ya nusu fainali mara tatu. Katika mataji hayo 7 ambayo yamechukua ndani ya kipindi ambacho Mtine alikuwepo kwenye usimamizi wa timu, mataji matano yalichukua kwa kuwafunga Waarabu katika mechi za fainali, huku fainali mbili tu ndio alipata taji kwa kuzifunga timu kutoka kwingineko. Mwaka 2010 walitoa ligi ya mabingwa Afrika kwa kuwafunga Esperance ya Tunisia katika fainali, na mwaka 2015 walifanya hivyo kwa kuwachapa USM Alger ya Algeria, na mwaka uliofuata wakatoa taji la kombe la shirikisho Afrika kwa kuwafunga Mo Bejaia katika fainali.
To this club, the biggest club in Africa, the most decorated football club in Tanzania, the club that has the history above all, the club that has been in every part of our independence, the fight for our independence, the club that has raised the football of Tanzania to the next level, and the club is Young Africans.
Fainali ya kombe la shirikisho Afrika mwaka 2017 waliifunga Super Sport United ya Afrika Kusini, huku kwenye taji la Super Cup mwaka 2010 waliifunga Stade Malien ya Mali kwenye fainali, wakati mwaka 2011 na 16 walizifunga FAS Rabat ya Morocco na Etoile ya du Sahel ya Tunisia mtawalia.
I would like to take this opportunity to introduce you as our CEO, and please, I'm going to give you a few minutes to introduce yourself and have a word with our media guys.
Mtine alitangazwa rasmi jana kuchukua nafasi ya Senzo Mbatha Mazingisa ambaye aliachana na klabu hiyo baada ya mkataba wake kumalizika, huku yeye akisaini mkataba wa miaka 2.
Please, Andre Mtine.
Mtine alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, "Nina uzoefu mkubwa na kazi, nimefanikiwa kupita sehemu mbalimbali ikiwemo kuwa kwenye uongozi wa shirikisho la soka Zambia, na pia nimewahi kufanya kwenye klabu ya Zesco ya Zambia pamoja na TP Mazembe ya DR Congo.
Assalamu alaikum. All protocols observed. It is indeed a pleasure and honor for me to be standing here today as the new CEO of Young Africans Football Club.
Hivyo najua nilichokuwa nikifanya.
Young Africans Football Club, as the president has said, has a tremendous history.
Nimekuja kutimiza malengo ya Yanga. Kiu yangu ni kuona Yanga ikifika mbali na kujulikana kimataifa, jambo ambalo nalitamani pia.
And people were saying to me, why Yanga? And I said, Yanga ni timu kubwa.
Yanga ni timu kubwa sana, nimekuwa naifuatilia kwa muda sasa.
That's why Yanga.
Nimejifunza kuwa ni timu kubwa na tunaweza kuifanya kuwa kubwa zaidi, sio tu ukanda wa Afrika Mashariki bali kuwa klabu kubwa zaidi Afrika, alisema kiongozi huyo.
Without the history of Yanga, those who were part of the formation of Yanga in 1935, those who managed Yanga going forward, I wouldn't be standing here today.
Miongoni mwa majukumu ya Mtine ni kusimamia uamuzi wa klabu ili ufanyike kama ulivyoamuliwa na kupitishwa katika vikao vya ndani vya bodi au mkutano mkuu wa klabu.
And indeed, the current leadership. This club grew from nothing to something. And for this, I'm grateful, and I have this opportunity to work with Yanga.
Pia anakuwa kiunganishi kati ya pande zote mbili, hususan kufikia maendeleo ndani ya Yanga katika malengo yake ya muda mfupi na muda mrefu.
I want to say that I indeed have been in football for many, many years as
Kazi ya pili ni kusimamia operesheni zote, kuhakikisha anatetea makombe yote na kufanya vyema Afrika.
a club administrator, as a coach.
Ishu yake kuhusu madai yaliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii jana jioni kwamba aliwahi kukutwa na kashfa ya utakatishaji fedha na kufungiwa maisha kujihusisha na soka kwao, Yanga jana alitoa nakala ya chama cha soka cha Zambia na makala za nchi hiyo zikionyesha kwamba alisafishwa baada ya kukosekana na hatia katika madai hayo ya miaka ya nyuma.
Many don't know that I have this background. As an executive member of the Football Association of Zambia, as treasurer of the Football Association of Zambia, as match commissioner for CAF. I came here many years ago and commissioned a match of Moro United. I have been at Nkana as an executive member and on the board of directors, Power Dynamos as an executive member, to mention a few teams in Zambia, and of course Zesco.
Hata hivyo, jana jioni walikuwa kwenye kikao kizito cha kiutendaji ambacho wote walikuwa bize na hawakuwa tayari kutoa ufafanuzi zaidi ya vielelezo hivyo.
I came here twice or thrice for camping with Zesco.
Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.
At that time I was on the technical bench. And then I joined TP Mazembe and rose through the ranks over the 12 years.
Mo awacharukia vigogo Simba.
Rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji amejitokeza hadharani na kutoa maagizo mazito kwa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo, ambapo amewataka kuhakikisha ndani ya mwezi mmoja ujenzi wa uzio huo umekamilika ili waachane na matumizi ya viwanja vya kukodi. Wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi katika ujenzi wa uwanja wa Mo Simba Arena huko Bunju mwaka 2020, Mo Dewji aliahidi mbele ya mgeni rasmi ambaye alikuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo kwa wakati huo, Dr. Harrison Mwakyembe, kuwa atatoa gharama zote za ujenzi wa awali za uwanja huo, jambo ambalo alifanikisha. Akizungumza katika ziara ya ujenzi huo Bunju jijini Dar es Salaam, Mo alisema kwamba anajisikia aibu kuona klabu kubwa kama Simba inaendelea kufanya mazoezi kwenye viwanja vya kukodi, hivyo akaagiza ujenzi wa uzio uishe mara moja. Na nukuu alichokizungumza: "Natumaini ujenzi wa uzio huo utakuwa umekamilika ndani ya miezi mitatu na kwamba kufikia mwakani tutakuwa na uhakika wa kuutumia katika baadhi ya mechi zetu za Ligi Kuu Bara. Hivyo naomba sana viongozi wenzangu mhakikishe mnasimamia ujenzi ili ukamilike kwa wakati," alisema Mohamed Dewji. Kwa upande wa meneja ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza: "Kweli rais wa heshima Mo ametoa maagizo ya kumalizika haraka kwa ujenzi wa uzio na kwamba mipango yake ni mikubwa sana juu ya ujenzi huo. Ila habari njema ni kwamba uwanja unaenda kukamilika ndani ya mwezi mmoja tu, tayari utaanza kufanya shughuli zake," alisema kiongozi huyo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.